Kuja hapa Bukoba na Kagera kwa ujumla nikiwa nimebeba maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na nilipofika hapa tumezungumza na Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso, nikimueleza yafuatayo kwamba sijawahi kuwa na historia ya kuongoza mkoa wenye miradi ya kisiasa. Kwa hiyo kama kuna jambo la kujipanga, wajipange mapema. Mheshimiwa Aweso amenijibu yafuatayo kwamba mpaka muda huu tunapoongea mradi huu ulikuwa bado pia haujaletewa nguvu ya fedha. Mheshimiwa Rais Samia ameshaleta fedha, zipo kwenye akaunti humu ya wenzetu hawa wanaotekeleza mradi bilioni 3 na milioni 800. Hizi bilioni 3 na milioni 800, milioni zaidi ya 500 ni kwa ajili ya kulipa wale wakandarasi ambao ndio walifeli mara ya kwanza kuhusu kuchelewesha mradi huo. Na kuna mkandarasi mwingine pia tumegundua nguvu hana. Kwa na yeye tumesema inabidi asimame ili tulete watu wanaokimbia zaidi mradi huu ukamilike. Naomba niwathibitishie ndugu zangu wana Kemondo kwamba mradi huu kwa hatua ya kwanza mwezi wa 11, nimewapatia mwezi huu wa 9 na mwezi wa 10 peke yake. Yasipotoka maji pale hawa watanikoma huko. Na au mje mwende mwambiwe mkandarasi amekula hela kusaidiana wafanyakazi hawa ambao mimi nawasimamia, nyie mtawachekea. Ndio maana huwa nakamata naweka ndani, kwa sababu kuongea Viswahili vingi hakutatusaidia. Hata juzi kama mliona wengine wanasema mkuu wa mkoa anajichukulia sheria mkononi. Mbona yeye alichukua hela ya mkuu wa mkoa mkononi na akala hapo akashindwa kutekeleza miradi? Kama ulichukua hela yangu ya mkuu wa mkoa anayoisimamia aliyopewa na Rais Samia, wewe ukaila, hata mimi nitakuchukua mkononi ili uweze kuliwa na vyombo vya dola. Hatuwezi tunayasema haya ndugu zangu ili tuoneshe imani kubwa ya Rais Samia. Kuna watu wakitembea huko wanaiba hela za serikali, hapo wanaanza kusema unajua serikali bwana, hii serikali hawasimamii. Hawasimamii wakati wewe ndio umeiba hela za serikali. Kwa hiyo mimi nimesema Kagera hii kama kulikuwa kuna watu wezi, basi waanze kujipanga. Sitamuogopa mtu yoyote wala sitamuonea aibu mtu yoyote. Na ndio maana ndugu zangu wana Kagera, mmeona hata juzi nasema kuna watu wamesema sasa mkuu wa mkoa anatutukana Wahaya, anatutukana Wahangaza, anatutukana Wasubi, anatutukana Wanyambo. Niliposema ndugu zangu punguzeni Vingereza Vingereza ili tuende mbele, hayo sio matusi, ni ukweli. Mmenielewa? Sio matusi, ni sawa tu na nikisema punguza Kihaya, punguza Kihehe, punguza nini, twende mara moja kwenye maendeleo. Tuache maneno, twende kwenye matendo. Mmenielewa ndugu zangu? Huu sio uongo. Kagera hii na hasa hapa Bukoba sio uongo hata kidogo. Iliwahi kuja mpaka pesa hapa za miradi, wakaanza kuvutana wanasiasa hapa na pesa zikarudi. Uongo kweli? Waje wavutane mimi nikiwepo. Na hili narudia, waje wavutane nikiwepo, wataona jinsi nitakachofanya. Sitamuogopa mtu yoyote na nitakamata wote watakwenda kunakostahili, kwa sababu wananchi wa Kemondo na Bukoba na Kagera kwa ujumla hawataki siasa za maneno, wanataka matendo ili tuondokane na umaskini tulionao. Kama tunahitaji barabara, barabara itengenezwe, sio Kiswahili. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Lakini bado kuna ubinafsi. Mtu mmoja anaweza kaleta maendeleo, mwingine anasema huyu anataka kuchukua ubunge wangu, huyu anataka kuchukua udiwani wangu. Fanya kazi, wananchi watakupa kama unastahili. Mmeelewa ndugu zangu? Tubadilike hata sisi wana Kagera, wana Bukoba, ili maendeleo yatufikie. Nikisema kwamba Kagera ni masikini, namaanisha kwamba tuko masikini na tukazane ili tufikie level ya kama mikoa mingine na watu wengineo.
Sababu zilizotukwamisha hapa zipo nyingi, zipo za kihistoria na zipo za kwetu wenyewe. Nikisema athari za vita ya Kagera, athari za vita ya Tanzania na Uganda, watu walioathirika zaidi ni Wakagera, ni kweli kabisa. Nikisema athari za ukimwi mwanzoni kabisa mwa miaka 80, walioathirika zaidi walikuwa ni watu wa Kagera, ni kweli kabisa. Nikisema athari za MV Bukoba zilianzia hapa kwetu, ni kweli kabisa, watu wote walipotea. Nikisema tetemeko la ardhi lilipiga hapa kwetu watu wakaathirika, ni kweli kabisa. Nikisema kwamba uhujumu uchumi ulilenga pia mikoa ya huku, matajiri waliopaswa pia kuendeleza miji nao wakakimbia, ni kweli kabisa. Lakini tutumie historia kama ulemavu au tutumie historia kukimbia zaidi ili tuweze kuwakuta wenzetu? Kama tutatumia historia kama ulemavu, mkoa wetu utabaki kama ulivyo. Kule Japani kule iliwahi kupigwa bomu kule Japani ikafunikwa chini, sehemu ya Japani ikafunikwa chini. Mliwahi kusikia Japani haijaendelea? Si waliendelea wakasahau yaliyopita? Hayo ni mambo ya kihistoria, lakini yapo ya kwetu wenyewe. Kwa mfano, mradi ukija hapa, wanasiasa wakaanza kuvutana hivi, hiyo nayo ni mambo ya kihistoria? Huo masikini utakuwa umesababishwa na nani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.